Enough is enough. Mmenitesa sana, sikuji. Sitaki. Nyinyi kama wakubwa hamwezi fanya haki. Kwa nini? Ona, mnifute kazi. I'm ready. Siwadanganyi. Yaani mimi nimechoka na nimechoka. Nimechoka. Mimi nimechoka. Nimetoka kwa umaskini tena nakuja mnidhulumu hapa almost 17 years nikiwa hapa Western. Ati kwa sababu nimeoleka kwa Mluya, kazi ya pesa mimi sijawahi iona. Mnanitesa hapa kwa sababu bwana yangu ni askari mwenzangu. Unaona? Hamwezi nipanga kazi ya pesa. Niko stress sana. Badala nitumie hii weapon kufanya ku act. Ona, sitaki. Yaani nimechoka na nimechoka. Kwa nini wakubwa hawezi fanya haki kwangu? Niko ready mnifute kazi. Mniandikie barua saizi, mimi niko tayari kuacha hii kazi. Sijui kama Wakenya wananiona. Afadhali tu mnisaidie. Ona, niko tayari kuacha hii kazi. Hata kama sitaki kuchajiwa, but nataka kuacha kazi. Kwa nini wakubwa wasifanye haki kwa wale watu hawajiwezi? Mimi nimetoka kwa umaskini, mahali hata nilikuwa nakaa na nyanya yangu, unaona? Ndio hao wamekuja, si ndio hao wamekuja hapa hivyo. Wakuja hapa waeleze kwa nini wananifanya hivyo. Tangu nikuja hapa mimi nateseka. Nilikuja hapa 2009. Ati kwa sababu mimi nimeoleka kwa Mluya hapa, siwezi pangwa mali ya pesa kwa sababu bwana yangu pia ni askari.
Mwenye anagonga hiyo simu.
Very sad, yani ni mbaya sana. Sitaki kutumia hii. Ona afande. Mkuje tu hapa mueleze ukweli, siwadanganyi. Niko tayari mnifute kazi, siogopi. Wacha nirudi kwa umaskini Turkana. Kama kuoleka kwangu kwa Mluya hapa ama kwa askari mwenzangu ndio inaniletea shida. Mnisaidie tu, afadhali niwache hii kazi. Si ni kweli?
Hii hali imeendelea kwa muda gani?
Imeendelea muda mrefu sana. Nilikuja hapa 2009 na tangu nikuja hapa bado tu wananitesa mpaka saa hii. Mpaka ninapangwa kazi ya container hapa hivi. Natolewa after 4 days. Na waniambia kama nimetolewa ati kwa sababu kuna askari amezunguka apeane pesa kwa wakubwa. Sikudanganyi. Niko ready kufutwa kazi. Ona, narudi kwetu nikiwa maskini. Wacha nikae maskini. Ona, niko very stressed. Badala nitumie hii weapon, niko very stressed, unaona? Kwa nini wakubwa wasifanye haki kwa hii kazi? Kwa nini wasifanye haki?
Mwenye alikuwa amekupanga kwa
Mwenye alikuwa ananipanga kwa container ndio wamerudi ndani. So wamekuja hapo wamerudi ndani. Okay, sitaki kuwataja sana because sub county wanajulikana ni wakubwa gani wako Central, si ndio? Hata nafikiri nikiongea hivi wakubwa jogoo wanaona. Ona, siogopi kufutwa, wacha nifutwe niende nichunge ngamia, mbuzi. Hiyo ndio maisha nimelelewa, unaona? Ona, mimi ni kabila moja hapa. Mimi ni kabila moja, hata hii madaraka nimevaa sijapewa hapa na nimepata yote hapa with my personal effort, unaona? Lakini niko very stressed. Ninaishi hapa Western because ya bwana yangu nimeoleka Western.
Ushawahi toa malalamishi yako labda kwa?
Mara mingi ndio hata wamerudi ndani. Wananiitia nini na wanani stress? Hey. Okay, mimi ile kitu mimi naomba serikali kwa sababu okay, I'm in uniform, I'm sorry. But badala okay, unasikianga askari amefanya kitendo, unaona? Na I'm not ready, unaona? Kwa sababu ni maovu, unaona? Mimi niko na watoto nalea, unaona? Kwa nini wakubwa tu wenyewe wasiact? Nataka wakubwa tu wenyewe wako juu ya interior waingilie, unaona? Kwa nini wakubwa wa chini wasifanye haki? I'm the only tribe hapa Kakamega Central, I'm married in Western Region, unaona? Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya marriage na kazi ya serikali. Na kama kwa sababu mimi nimeoleka kwa askari mwenzangu hapa inaniletea shida. Sikudanganyi, nimeamka asubuhi ya leo nikiwa very stressed. Na sitaki kuact, unaona?
Kwa hivyo wale ambao wanapangwa hizi kazi wanapangwa kisha wanatoa hongo fulani.
Ndio hiyo. Nilikuwa corporal na nimepanga askari for 5 good years ya pesa, unaona? Mimi sijaitisha askari pesa. Mimi nimetoka mahali ya shida but sijaiambia askari anionge, unaona? Na hiyo si haki yangu kuchukua hongo ya askari, unaona? Lakini ile kitu hao wakubwa, yani niko very stressed kwa sababu kuna mara mingi mimi naenda ofisi na complain na complain mpaka wanasema mimi ni mbaya. So unaona? Jana nimeshinda kwa governor. Jana nimeshinda kwa governor but kuna vile sikumpata, ako busy. Nimebuka appointment, mimi nataka tu kuongea na governor.
Okay, si lazima nifanye hii kazi. Kwa sababu kama unafanya kazi na stress, unaona? Si ni kweli? Kama unaweza fanya kazi na stress, afadhali uache kazi. Badala ufanye maovu, afadhali uache kazi. Nateseka mbaya sana, unaona? But ukienda kwa ofisi ya mkubwa mkuu, yani akuoni kama wewe ni mtu, kama officer, unaona? I think our leaders waliandikwa kama mimi on the ground. Si ni kweli? Waliandikwa constable kama mimi na tukaanzia chini. Kwa nini hawezi fanya haki?
Umejaribu kuongea na
Hakuna mtu sijaiongea naye, hakuna mtu sijaiongea naye mpaka tumekuwa na mikutano. I complained myself mpaka wakapropose piece zingine wakasema huyu madam hayuko mahali nini ABCD. Ona? Nikasema mimi ni kabila moja hapa, unaona? Na kweli mimi ni minority. Kama wanaangalia Mluya, wanaangalia Mkikuyu, wanaangalia Mkale. Last wanasema Kabena ndiye amesema mimi nitolewe kwa list. Who is Kabena? Nataka serikali wa explain who is Kabena. OCPD Kakamega ni police station. Unaona? Kama nitakuwa ninafanya kazi under Kabena, mimi nitaishi kweli maisha ya askari? Sitaki kwa act, unaona?
Ogopa kuongea.
Ndio hiyo unajua sasa, okay. Sisi tumezaliwa mahali sisi unajua ni watu wa vita huko border huko, hata hii bandits wangekuwa wameingia huko. Hii uniform nimevaa intentionally nikuja hapa. Ilikuwa nataka mnioji mbele ya wakubwa yangu kwa sababu hawa ndio hawana rights, unaona? Badala nifanye kitu mbaya, hata naongea president akisikia, whoever, Matiang'i asikie, kila mtu asikie, unaona? But mimi niko very stressed. Mimi natoka mahali ya shida, nimesomesha my brothers kwanza mwenye ananifuata, nimesomesha mpaka watoto wa my brothers wenye wamekufa, na kazi ya pesa wakubwa hawana haki. Sikudanganyi. Anything happens kwangu mjue tu che. Ona sasa sio sasa ndio wananiita wanataka kuniongelesha, but kwa nini hawezi nisaidia? Mimi nimefanya kazi, niliandikwa 201. 201 si ni miaka mingi sana. Na hiyo miaka yote nimeteseka mpaka saa hii. Why? Why? Because nitakana wajibu kwa nini? Na kwa nini hawajai sema nimeharibu kazi? Sijawahi haribu kazi. Na hakuna mahali nimeharibu kazi.
So tangu kuja Kakamega mara kati kwa mikono yako.
Wakubwa tu ndio wananitesa. Hata askari wenye nimewapanga kazi sijawahi kosana na askari wenyewe. Kwa nini tu ni wakubwa? Na askari wenye mimi nimewapanga kazi nikiwa corporal, nikipata corporal hapa. Askari hata sasa ukiwafolenisha hapa hakuna mwenye atasema madam huyu amenikosea. Kwa nini ni wakubwa? Kwa sababu okay, mimi sipendangi kwenda kwa ofisi ya wakubwa. I'm sorry kusema hivyo. Kwa nini hawezi fanya haki wapange kama ni tribe, wa balance tribes zote wapangwe kazi? Hii ya pesa hii, kama kuna ma special duty IB, kuna kazi ya Huduma Center, kuna kazi kama hii ya container. Okay, hii ndio imenipatia stress sana. Hii container nimepangwa kazi ya container, after 4 days nimetolewa. Why? Na sijafanya makosa. Ati kwa sababu nalipwa pesa mingi. Sikudanganyi, niko na stress. Na sijawahi pangwa mahali ingine. I'm only surviving with my salary. Unaona? Na kazi ni mingi kwa hii kazi, sio eti ni kidogo, kuna kazi mingi za pesa. Siwezi sema ati hakuna, ziko. Mimi sitoshi kupangwa hii kazi, hiyo ndio mimi nauliza swali. Mimi ni kabila moja hapa Turkana peke yangu, Kakamega Central, NCO peke yangu. Unaona? Hata hii madaraka yenye nimevaa nili struggle. Si eti nimepewa kwa hii ofisi. Sijawahi itwa nikaambiwa nitoe hongo, hiyo siwezi danganya. But ni vizuri kupanga askari mahali kwanza, unaona? Na kama anaona huyu mkubwa alikupanga mahali mzuri, ndio umappreciate ba, unaona? But mimi siwezi kuja ofisi yako nikwambia afande unipange mahali fulani nikuletee pesa, si ni kweli? But panga mimi mahali nikiona kweli nimebarikiwa, nikuje niku appreciate kwa ile kazi ulinipanga. Kwa nini unatangulia si lazima nikuje kwako nikuseme unipange mahali fulani ndio nikupatie hongo. Mimi mwenyewe nikuje niseme afande nikupatie credit, si ni kweli? Niko tayari, wacha wanifute kazi. Mimi nimetoka mahali ya mawe na niko tayari kurudi mahali ya mawe.